Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Leo marafiki, tunaenda kupiga story ya mwamba mmoja ambaye anakimbiza sana kwenye YouTube platform. Ni kijana mdogo sana ambaye anatikisa sana kwenye YouTube platform. So today guys, tutaenda kujifunza huyu jamaa ni nani, alizaliwa wapi na inakuwaje bwana anakimbiza sana kwenye YouTube platform. From now on to ili niweze kuwataarifu ni kwamba ana subscribers milioni 130 na kitu hapo, 30 na kitu hapo. Ni kijana mdogo ambaye anakimbiza sana, amefanya mambo makubwa sana kwenye YouTube platform. So tusiweze kupoteza muda, twende haraka haraka kwa hiyo kwamba tuweze kumtambua. Yep. Jamaa anaitwa Jimmy Donald. Huyu Jimmy Donaldson ana kaka yake bwana ambaye anaitwa Charles Donaldson. Jimmy Donaldson almaarufu anajulikana kama Mr Beast. Ni jamaa mmoja anajulikana kama Mr Beast. Anafanya vizuri sana kwenye masuala haya ya YouTube, masuala ya mambo ya content creation na vitu kama hivyo. Huyu mwamba Jimmy Donaldson almaarufu kama Mr Beast alizaliwa mnamo mwaka 1998 mwezi wa tano tarehe 7 sehemu moja huko Marekani kunaitwa Wichita. Huyu jamaa anashughulika sana na masuala ya YouTube na masuala ya ufadhili, almaarufu tunaweza tukasema ni YouTuber au content creator au kwa jina lingine la ufadhili kwa Kiingereza sasa wanatumia kama philanthropist. Philanthropist ni maana yake ni kwa Kiswahili ni kama mfadhili, ni mtu ambaye anafadhili shughuli ya sasa za kijamii na za kiuchumi. Huyu mwamba alianza YouTube mwaka 2012 akiwepo tu na umri wa miaka 13 na alikuwa akitumia handle inayojulikana kama Mr Beast 6000. Huyu mwamba pia alifanikiwa kusoma, alipigapiga kitabu, alifanikiwa kwenda high school, shule moja inaitwa Greenville Christian Academy, akapiga piga pale, akapata opportunity ya kuendelea na elimu, akaenda chuo kikuu, chuo kimoja maarufu sana huko Carolina kinaitwa East Carolina University. Akaenda pale akapiga sana elimu yake, ila pale East Carolina University hakukaa muda mrefu sana, so aka drop out akaingia zake mtaa bwana. Na nachoona kilichofanyisha hapa drop out ni pesa bwana, si unajua tena aliona YouTube inaanza kukaa vizuri bwana, akaona ah, acha ni drop out. So mwamba akaamua kuengage kwenye issue za YouTube. Kuanzia hapo akaanza kupiga zake masuala ya YouTube, kufanya content creation na vitu kama hivyo. Mwaka 2017 Mr Beast alienda viral sana hasa Marekani na duniani kote kwa ujumla. Baada ya kuachia video yake akionekana kwamba akiwa na count subscribers from zero up to 100,000, akianza ku count subscribers kutokea mmoja mpaka 100,000. Video hii ilienda viral sana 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 duniani, na hapo ikampelekea kuwa maarufu, subscribers wakaongezeka na viewers pia wakawa wengi sana. Mwaka 2021 Mr Beast aliendeleza makali yake, na unakumbuka mwaka huu 2021 kuna movie fulani ilitoka South Korea, Sudan na I mean ya ilitoka nchi moja inaitwa South Korea ambayo ni Korea ya Kusini. Movie hii iliita mbaya, ilipiga mbaya. So Mr Beast akaichukua ile movie na akaamua kuionyesha katika mazingira ya uhalisia, maisha ya uhalisia inakuwaje. So alitafuta washiriki 456 na akaweka cash prize ambayo ilikuwepo ni dola 456,000. Hapo ukijaribu kuchange na pesa zetu za Kitanzania, rate ya kawaida 2,300, unaweza kupata ni kwamba aliweza kuweka cash prize kwa TZS ni kama bilioni 1 milioni 48.